Okay.
Yeah.
Sawa dadangu, unajua lakini hata kwa Mungu pia ametupatia pia akili, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Mungu ametupatia akili ili tunaangalia angalia hapa tumekosea wapi, hapa tumepatia. Si ni kweli dada?
Yeah.
Lazima tutazame tazame, usiokaa unakaa tu, kwa sababu mimi nimeona nimejikuta kama mimi wakati nilipokuwa mtu mzima nikaamua kusoma Biblia. Mimi hivi unavyoniona, nikaamua kusoma Biblia. Nasema kwa nini tunakuwa na dini tofauti mbili? Mimi ni Muislamu, naona kuna Wakristo marafiki zangu kina Henry, kina Jacob, tulikuwa tunasoma sote shule. Unaona, Jumapili namuona na naambia bana, mimi naenda kanisani. Kwa nini aende kanisani? Mimi niende msikitini kwa nini? Ikabidi nikaamua kusoma kitabu cha Biblia kwa sababu tayari Qur'ani ilikuwa nishaanza kupelekwa nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nikaenda kusoma, mwisho nikaanza kuona mbona Biblia kumbe kuna mengine tunayapata katika kitabu cha Qur'ani. Nikaamua kusoma zaidi. Ndio maana sasa hii leo nasimama hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya Wakristo. Umenifahamu dada? Alafu ni dini gani dadangu wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Karibu sana ndugu yangu, dada yetu, kwa ubinadamu katika mkutano, na kuwa ukizoea kuja kusikiza kama uko na nafasi, maanake utapata faida nyingi sana.
Yeah.
Je, uko na swali ya kuniuliza kabla sijaregesha upande uno?
Mi nauliza tu kwa nini huo mwasema Adam ni Muislamu? Sijui inatokana na wapi.
Adam tunasema ni Muislamu kwa sababu hii moja imetaja katika kitabu cha Qur'ani. Hebu mpatie usikie. Tuna pasta, subiri kidogo, nataka nimjibu hili dada, alafu soma sura 30 aya yake ya 30 baba. 30 30 Qur'ani. Naam. Mpatie asome. Soma.
30:30 kitabu cha Qur'an inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Naam. Ndiyo. Haya, mpatie. Umesikia dadangu? Tunaambiwa katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba Uislamu kwanza, umbile la binadamu limefanana sawasawa na dini ya Kiislamu. Ndio maana huwa tunasema ya kwamba kama baba yetu Adam ameumbwa namna tunavyoumbwa sisi, yani yeye baada ya kwamba ameumbwa ndio wa kwanza, alafu akatuzaa sisi kizazi chake. Kama Mungu anasema sisi tumeumbwa katika umbile la dini ya Kiislamu, basi baba yetu atakuwa Muislamu vile vile, kwa sababu tuko katika umbile moja. Umeelewana vizuri? Kwa sababu kwa mfano sasa nakutolea mfano, sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Mungu ameumba mbingu saba, ardhi saba, na nifahamu vizuri. Na katika Qur'an, hebu mfungulie Qur'ani sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Angalia Suratul Fatiha inaeleza nini ama ina aya ngapi ndani ya kitabu cha Qur'ani. Soma baba. Suratul Fatiha sura ya kwanza kabisa. Fanya haraka mwalimu, muda nao ndio hiyo unatupa kishogo. Una aya ngapi?
Ina ya 7.
Zihesabu. Hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Haya, mpatie. Tumepata katika kitabu cha Qur'an, ndiyo sura ya kwanza ambayo iko katika kitabu cha Qur'an, inatueleza ya kwamba aya hiyo Mungu alitengeneza akatuletea, iko na aya ngapi?
Saba.
7. Na tunakuta Mwenyezi Mungu akaumba mbingu saba na ardhi saba. Tunaelewana vizuri dada? Na Mungu akamuumba mwanadamu umbile lake, akampatia shimo saba katika mwili. Unaelewa hilo? Mwanadamu yuko na shimo saba, yani shimo mdomo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kazitafute utaziona. Unaona eh? Mwanadamu amepewa shimo saba katika mwili. Mungu akaumba mbingu saba, ardhi saba, akaleta Qur'an akaipatia sura ya kwanza, Suratul Fatiha, akaiwekea aya 7. Yaani Mungu anasema mimi nimewaumba binadamu katika umbile la dini ya Uislamu. Binadamu wote wameumbiwa katika dini ya Uislamu. Alafu mfano sasa, mfano ulioko wazi ambao utakuwa unanielewa zaidi. Waislamu wanakwenda kwa msikiti, wanaswali mara ngapi kwa siku kama unajua?
Mara tano sio ama sielewi.
Mara 5. Wanaswali pale asubuhi, Wanaswali saa 7 dhuhuri, wanaswali saa 10 asri, wanaswali magharibi saa hii tunatakikana kwenda kusali. Alafu wanaswali isha saa 2 usiku. Mara ngapi kwa siku? Mara ngapi?
Tano.
Mara 5. Wewe ukijiangalia katika vidole vyako na mguuni na mkononi, uko na vidole vingapi vingapi dada?
Tano.
5. Sawa sawa na dini gani?
Sasa mnamaanisha hiyo vidole, mkisagua kidole kimoja ndio mwenda kunini kuswali au mnamaanisha nini?
Alafu kino kitu kingine, Uislamu umetengeneza katika nguzo 5. Yaani Uislamu umekamilika katika nguzo 5. Unanifahamu vizuri? Ili uwe Muislamu lazima kuna sharti 5 lazima uzikamilishe ama uzifate. Kwanza lazima uwe unajua shahada. Shahada ni ile kusema hakuna Mungu isipokuwa ni Allah, Muhammad ni mtume wake. Ya pili lazima ujue kuna sala 5 uzifate. Ya tatu lazima kuna zaka utoe. Ya nne ujue kuna saumu ufunge mwezi wa Ramadhani. Ya tano uenda ukahiji Maka kwa yule mwenye kuweza, lakini anakwenda Maka anahiji. Hizo ni nguzo 5 katika Uislamu, ambazo nguzo 5 tena tunaambiwa tusali sala 5. Mungu anasema niliwaumbia umbile la dini wanadamu, ambao wanadamu wakaumbwa vidole vitano vitano katika mwili. Umenifahamu? Ama ushawahi kuona mwanadamu wameanza kuumbwa na vidole vitatu vitatu? Labda pengine awe ni kilema. Lakini mwanadamu kamili anapewa vidole vingapi? Naona bwana. Ndio maana tunatangaza tunasema Adamu alikuwa Muislamu.
Sasa wapi je na kisha alisilimu?
Sasa atasilimu vipi na tayari yeye ni Muislamu? Yaani sisi Waislamu tuko na tabia moja ambayo tunaijua, kila mwanadamu anapozaliwa, hata wewe mtoto wako uliyemzaa, si umembatiza?
Bado
Au hujambatiza? Sasa hawa watoto wako hawa ni Waislamu, hawa ni Waislamu, hawa
hawa si Waislamu.
ni Waislamu. Unajua ni Waislamu kwa nini? Kwa nini? Unajua
Wawezi kuwa Waislamu.
ngoja kwanza nisikize kwanza. Huyu naye hebu mwekeni hapa huyu. Mwekeni hapa huyu mwenye kumte. Njoo huku, njoo huku, njoo kae huku. Njoo kae huku, wewe ni mzuri sana. Alafu wewe si mkeo huyo, wewe si mkeo wewe wapi wewe? Lazima tuwe na heshima wake za watu bwana.
Hao wako wawili pia.
Oh, asubiri kidogo. Subiri kidogo. Kidogo mpita kwa mama pima. Sasa dada, unanielewa vizuri? Ni kwamba sisi tunaamini kullu mauludun yuladun ala fitra alislam, kila anayezaliwa mtoto huwa anazaliwa akiwa Muislamu, isipokuwa sasa wakati akianza kukua anapelekwa kwenda kubatizwa. Unajua ile kubatiza, wanamtoa katika mila ya Kiislamu wanamuingiza katika mila ya Umajusi, katika mila ya Kikristo, katika mila ya Uyahudi. Ile ni kumtoa katika dini ya asili ambayo kwamba amezaliwa nayo. Ndio maana unasikia mtu anabatizwa.
Sasa huyo yeye alikuwa mtu wa kwanza kuumbwa, si ndio? Sasa kama alikuwa mtu wa kwanza atakuwa vipi Muislamu na hajasilimu?
Hawezi kuwa, kwani unajua, angalia dada,
Mwenye alimsilimisha ndio nataka nijue ni nani, maanake alikuwa mtu wa kwanza.
hakusilimu. Unajua dada, ukisikia mtu anasilimu maana yake anatoka kwenye dini yake anaingia kwa Uislamu. Sasa Adamu yeye aliumbwa ni Muislamu, atasilimisha vipi na tayari ni Muislamu tayari?
Sasa nani huyo alimuumba kuwa Muislamu?
Si ni Mungu?
Mungu mwenyewe hakuwa Muislamu.
Dada na maneno da. Mungu wako Muislamu. Sasa dada, Mungu hahitaji dini, sisi ndio tunahitaji dini, ndio mwongozo. Mungu alituletea sisi. Hebu mpatie huyo Qur'ani, sikiza, angalia.
Sitaamini. Dini ni imani, imani yako ndio dini. Wewe dini ni jengo tu, lakini wenye mnakuja mkiweka imani pamoja ndio mnaendelesha Mungu wapi mbele.
Sasa dada, nataka nikufundishe jambo moja. Mungu hahitaji yeye dini, sisi ndio tunahitaji dini. Yeye ndiye ametupatia sisi dini, kwa sababu dini ile inakuwa ni mwongozo wetu sisi kumfikia Mungu. Lakini sisi Mungu hahitaji.
Yeye ndiye, sisi ndio tunamhitaji Mungu kwa sababu ndiye anatupatia dini tufuate. Mpatie huyo usikie katika kitabu cha Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3.
5:3 kitabu cha Qur'ani.
5:3. Wewe nenda katafute maziwa unywe wewe. Hebu mtafutieni maziwa huyo mpatie kidogo, maanake sasa wewe mpatie kidogo kwa mawapima utatukoroga hapa. Soma baba, inasemaje?
5:3 inasema, leo nimekukamilishieni dini yenu.
Al-yawma akmaltu Sikiza, Mungu anasema leo nimewakamilishieni dini yenu. Mungu ndiye alitupatia sisi dini, sio yeye anahitaji dini. Sisi ndio tunahitaji dini. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimewakamilishieni dini yenu. Endelea.
na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu,
Neema yangu. Maliza. Mungu anasema nimewapendeleeni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Unaona, Mungu ametupendelea sisi tuwe Waislamu, ndio dini yetu, katupatia dini. Yeye hahitaji dini, sisi ndio tunahitaji dini, ndio mwongozo wetu. Sasa Adamu ndio kiumbe wa kwanza, yeye alikuja akaja na dini. Unaona bwana, mpatie sasa dadangu.
Sasa mkisema dini ndio Uislamu wenu, si ndio?
Sasa wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Sasa unajua Ukristo, mimi nashangaa dada, kuna jambo moja ambalo hujalielewa wewe. Nikufundishe.
Sema.
Ukristo limetokana na jina Kristo.
Ukristo kwa sisi wa Kristo. Ukristo ni imani. Mkiwa pamoja muamini Yesu alifufuka kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu upate wokovu. Hiyo ndio inaitwa Ukristo. Lakini si dini.
Okay. Oh, Kristo sio dini, okay.
Si dini, ni imani.
Oh, Kristo ni imani. Hiyo yako ni kweli kabisa. Hii yako ni kweli kabisa. Ukristo sio dini, bali hiyo ndio imani yako unafata. Wewe mwacheni huyu mama Tafadhalini, huyu si mke wenu. Huyu mama kaja hapo mwenyewe anasikiza. Kwa hiyo ameamua wacha niulize nifahamishwe. Wewe ukiwa unaumwa njoo uulize kesho. Dada amekuja hapa anataka kujua. Yeye katika imani anajua kabisa Ukristo sio dini, lakini ni imani yake ya kufuata. Unanifahamu vizuri? Wewe niondokee hapa wewe. Hebu nenda kabisa. Nenda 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 huko. Wewe vipi bana? Sasa dada yuko sawa. Wewe dada uko sawa kabisa. Ni imani unafuata. Sasa kama ni imani unafuata, ni imani sahihi, Mungu anaijua.
Yeah.
Hebu mfungulie Waefeso 4:5. Wacha tumalize mkutano leo. Dada, mimi nakuomba kesho uje, nataka nikufundishe kuanzia A mpaka Z. Wasemaje? Kesho unaweza kupata nafasi?
Wataka kunifunza kuhusu nini?
Nitakufundisha mengi. Hebu kwanza soma hiyo Waefeso ndio utajua nilikuwa nataka nikufundishe nini. Waislamu takbir. Umpatie kidogo akusomee huyo. Waislamu takbir. Waislamu inshallah. Muda nao ndio huo unatupa kishogo. Tulieleza Waislamu ya kwamba tunahitaji donation kutoka kwenu. Na wewe Muislamu ukichangia kazi ya Mungu, Mungu anakulipa maradufu. Allah anasema mathalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa hiyo Waislamu tuna safari ya kuondoka. Hapa tuko siku mbili tatu, tuna safari ya kuondoka. Sasa juhudi na bidii, nguvu tunaitoka kwenu Waislamu. Kwa hiyo wewe Muislamu kumkopesha Mwenyezi Mungu haiendi patupu. Tunahitaji Waislamu angalau wapatikane Waislamu 15 wamkopeshe Allah angalau shilingi 100. Waislamu inshallah, nani atatoa 100, wengine atoe 200, wengine atoe shilingi 50. Inshallah Waislamu, naombeni Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile Allah amekuruzuku, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, unakwenda kuikuta mbele ya Allah. Hiyo ni faida yako, ni hazina unajiwekea, akaunti yako unajiwekea kwa Allah. Nani Waislamu wa kwanza? Ana 50, ana 100, ana 200 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Nani Muislamu mwingine ambaye ana shilingi 100 ama 200 ama shilingi 50? Inshallah tuongeze ongeze katika akiba yetu ya safari, maanake ndio tumeanza kutafuta mfuko wa safari yetu. Ikifika imefika siku ya kuondoka, tusiwe na tabu ya kuondoka. Sasa hii tunasubiri, kuna vyombo zetu ziko kwa fundi, anazimalizia malizia huko. Nani Muislamu mwingine inshallah angalau ako na shilingi 50, 100, 200 inshallah. Mleteni huyu shekhe. Shika shekhe. Haya. Hebu msomee hiyo andiko.
Waefeso 4:5. Fanya haraka kidogo.
4:5 Efeso inasema mwili mmoja.
Ndio. 5:5, nenda 5.
5 ndio 5 inasema Mungu mmoja naye ni baba wa wote.
Mungu ni mmoja. Rudi hapo juu kidogo. Imani moja. 4:5 hapo hapo 4:5.
5 inasema Bwana mmoja, imani moja.
Bwana ni mmoja, imani moja. Mpatie kidogo. Umesikia dada?
Ya.
Kwanza tunaambiwa Bwana ni mmoja. Maana yake Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi?
Moja.
Mungu ni mmoja. Kila mtu anajua Mungu ni mmoja. Alafu mbele inasema, Biblia inasema imani moja. Kwa hiyo huyo Mungu ako na imani ngapi? Ongea na kipaza sauti.
Moja.
Moja. Kwa hiyo ndugu ya dada, inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, kesho nataka nije nikufundishe. Ukipata nafasi njoo uniambie, hebu nifundishe pale pajana, nitakuonyesha sasa. Maanake hapa katika imani kuna imani mbili, imani ya Kikristo yako na imani yangu mimi ya Uislamu. Kesho tuje tulijadili hili jambo, tuone wapi tumekosea na wapi tuko sawa. Sawa dada?
Sawa, lakini nataka niwaambie huyo Adam alisilimu wapi? Hiyo ndio swali yangu.
Haya basi wewe njoo kesho. Njoo kesho nitakufahamisha Adamu alisilimu wapi. Adamu alisilimu wapi? Inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.